Mimi nikiomba maendeleo hapa, naombea maendeleo watu wa Kakamega na watu wa Likuyani. Najua jana majuzi tulikuwa na wabunge wa Kakamega walienda kule kutembelea rais wetu mpendwa kwa shughuli ya maendeleo. I support any initiative ya wabunge wetu kushirikiana na serikali kuu ili tulete maendeleo hapa Kakamega. Na mimi kama gavana wenyu nimetangaza wazi, lazima tushirikiane na serikali kuu. Tumekuwa na ile mradi ya referral hospital level 6 kule Kakamega. Ule mradi huwezi kamilika bila ushirikiano na serikali kuu. So hivi karibuni nimepanga kukutana na rais wetu ili tujadiliane vile tunafanya shughuli ya kumaliza ujenzi wa serikali wa hiyo hospitali yetu ya level 6. Na tukimaliza hiyo mradi, we are going to employ over 4,000 people from Kakamega County. Sio ni sawa?
Tembelea Mheshimiwa Rais Friday katika Ikulu, na mimi na Mheshimiwa Wangwe na Mheshimiwa Shinali. Na mnavyojua sisi we are seasoned leaders, sisi sio viongozi wa jana. Na hapa nataka niseme wazi wazi kabisa, sisi tuko katika chama cha Chungwa na sisi tuko waaminifu kwa chama chetu, tuko waaminifu kwa party leader Baba Jakom, na sisi ni viongozi ambao tumechaguliwa. Mimi nilichaguliwa hapa watu karibu 33,000. Na hii barabara ni mimi ndio nimeifikisha mahali imefika pale, na wakati huo nilikuwa ANC, ikabidi mpaka ni break ranks kuleta Mheshimiwa Ruto akiwa deputy president by then, mpaka hata mpaka kwangu nyumbani, na nikapata hiyo kipande. Wakati mamlaka yake kama naibu wa rais ilisumbuliwa, hiyo barabara ilibaki hapo na vile ilivyo mpaka saa hii, na mnasikia barabara haipitiki. Mimi mwenyewe ni mkazi wa hapa. Ukiteremka hapa chini utalia, utahurumia wakazi. Na sisi tunajua ya kwamba hii pesa ni ya national government. Hii pesa inapangiwa. Ukipanda ndizi hapa, hata hakuna kitu utapata na ndizi yako, wewe ndio umepata hasara. Ukibeba matawi, hiyo shauri yako, haileti. Chenye kitaleta lami hapa ni a sharp leader mwenye anajua kunegotiate na kunavigate mawimbi ya siasa, and that leader is yours truly, Titus Khamala speaking. Tumeenda Ikulu sio kudefect. We set the record clear, kwa sababu naona Nation newspaper leo imekuwa na headline kubwa kabisa. Mambo ya kudefect hiyo iliishwa na wakati. Sisi tuko waaminifu kwa vyama zetu. Mimi niko ndani ya Chungwa, contract yangu na Chungwa mpaka 2027. Lakini rais ni rafiki. Sasa yeye akiwa rafiki na barabara haipitiki, common sense, si nikupigia rafiki na nimwambie hata kama tumetofautiana kwa vyama, lakini ile barabara ulianzisha bado iko mahali uliachia. Kwa hivyo nina habari njema na kusema kwamba najua rais na siwezi kuzungumza kwa juu yake on his behalf, lakini chenye najua ni kwamba ile mkataba ambaye ameweka na Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Weta, baba wa Roma, mimi sikukuwa huko, kwa hivyo siwezi zungumzia hiyo, lakini chenye mimi nazungumza ni kwamba hata kama waliahidiana makilomita ngapi, mimi sijui hiyo. Chenye mimi najua ni kwamba mimi ni mbunge wa Lurambi na shida zangu nitazibeba direct, sitahesabu hiyo kwa hiyo zenye walielewana, kwa sababu sikukua.
Lakini khulola mbori serikali ya Kenya yalombwa shichira ikura yenu. Murio muno. Nenya mumanye khurula lwenulu nali nende shifuni shechira nesabira president ikura, shechira inzi ninzisabira ikura. Bahati mzuri president shiyayibirira ikasi ya mwakhola tawe. Nunyola ikasi ya serikali yakholekha, ikholesheranga mubahinziri ba serikali. Sasa president oranje khuchakula bahinziri ba serikali. Lino buyanzi khumutangasira bandu president wiyemi khurula shibala shino shiranga lero mwana mwisukha, mwana Mukakamega atsa khubakho permanent secretary President ubukuli James Muhati khurula Ebukhulunya ni permanent secretary. Nzere khu president nambolera bandu ba Kabras bakhubire ikura khubira bandu bandi bosi. President wiyemi uhandiche Beatrice Inyangala khurula Mugayi Shiruku Ward ni permanent secretary. Mbolere president ndi mapesa ka kuinua jamii, kuinua wanyonge, Hustlers Fund. Nuwahatsa bandu khutsi khunyola khuta. President wiyemi permanent secretary witsa khusinjira mang'ondo kenako, ne khakhana Khaluya khalangwa Susan Mang'eni khurula Busia. We want to work. I want to work for you. Mwanyanza, inze ngulakho ikura yenyu tawe, and therefore mpaka mukholere ikasi. Nenzi mwene, President umbaere ikasi yokhulinda iSenate, na khubera ikasi yeneyo, iSenate imbandichire, Parliamentary Service Commission imbandichire bandu yaba. Bambolere baye mundu wasoma, watukha mu university, makhandi wakalukha mu university, makhandi wakalukha. Mwana uyu arula Irirechi. Naye mwana nende masomo makali ako, sasa uhandichirwe khuli manya Senior Principal Research Officer in Parliament, shichira ikura ya mwakhupa. Ikasi ingali, nibe ukholera bandu ikasi. Alangwa Sylvia Wendo, arula Irirechi, bambere indi nafasi, manya yene mbukuli mwana Mwimalia, alangwa, khandi alangwa Muhati, alangwa James Muhati, uhandichwi iwenene. Alafu mbukuli yindi nafasi, mbandichi mwana Mutsotso, alangwangwa Beatrice Ingato, arulanga Ebutsotso hambi mu center. Na tsikasi tsia wambere wenezo, tsienetso mbandichi.
Lazima tufanyie watu yetu kazi. Ama namna gani? Na pia tutaambia Ruto, sisi Waluhya hatukupatia kura ya kutosha, lakini kama umechaguliwa, wewe ni president wa kila mtu. Asibague mtu. Sawa sawa? Afanye kazi. Na pia nitaambia bosi yangu, Raila Amolo Odinga, penye Ruto naye anakosea, yeye nyorosha yeye. Si ndio hivyo? Ili ndio tubalance hii maneno.